Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Alhamis ya Disemba 15 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunazo dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia sitisha wa machinga kutumia EFDs. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waliochaguliwa kidato cha kwanza waongezeka asilimia 18.3. Habari katika ukurasa wa pili. Mwigulu afafanua deni la taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Majaliwa agiza mbolea ifikishwe kwa wakulima. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni ujumbe wa Nape kileleni Kilimanjaro. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kilichomuua mwandishi TBC chatajwa kuzikwa kesho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia bilioni 3.6 kujenga jengo hospitali ya polisi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Sabaya agonga mwamba kuzuia rufaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni zuio la mikutano ya hadhara, Chadema sasa kimkakati zaidi. John Mnyika awaagiza makada waliogombea ubunge 2020 kupitia chama hicho kuanza maandalizi ya mikutano ya hadhara nchi nzima. Sugu Heche Peneza wafunguka, huku Jaji Mutungi akizungumzia uamuzi huo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mauaji, wauaji walitumia dakika 3 kukatisha uhai wa Lota. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika riba za benki zaipa serikali mbinu mpya. Habari katika ukurasa wa 4. LATRA kufunga teksi mfumo wa malipo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni gazeti la Mwananchi kinara wa maudhui. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Huduma ya kidijitali na ukuaji uchumi. Habari katika ukurasa wa 7. Boniface kutoka umea hadi ufugaji. Habari katika ukurasa wa 14 hadi ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika CWT wafunguka vigogo wa viziana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Vitendo vya ubakaji tishio jipya Arusha, watu 223 watiwa hatiani, wahukumiwa miaka 30 jela, wengine wawili maisha, yumo aliyebaka mtoto wa miaka 7. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Samia azipatia Ubungo Ilala bilioni 11.7 za maji. Habari katika ukurasa wa 4. Waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza watajwa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika pingamizi la Sabaya la tupwa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yatenga bilioni 22.9 kukarabati vivuko. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yasikia kilio cha mimba utoro wanafunzi. Habari katika ukurasa wa pili. Paroko kortini kwa madai ya wizi milioni 20. Shahidi angua kilio kizimbani kesi ya mauaji ya trafiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mawakili Sabaya wagonga mwamba pingamizi rufani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika wawashtaki viongozi kwa Rais Samia madai ya kuporwa maeneo. Habari katika ukurasa wa 4. Mwekezaji aondolewa hotelini chini ya ulinzi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Mandonga aja na akipigwa oyaoya akishinda oyaoya. Habari katika ukurasa wa 28. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Deni la taifa himilivu ni kauli ya waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ameeleza Tanzania bado inakopesheka. Asema kwa upande wa nchi za ukanda wa SADC, Tanzania ina asilimia 31, Kenya asilimia 63, Uganda asilimia 42, Rwanda asilimia 52. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika milioni 1 wachaguliwa kidato cha kwanza. Serikali yawataka wakuu wa mikoa wilaya kuhakikisha wanafunzi wote wanaanza masomo bila vikwazo. Mama mtoto wake kortini tuhuma mauaji. Habari katika ukurasa wa 3 likiandika watu watano akiwemo mama na wanawe wawili wanadaiwa kuhusika na mauaji ya Mange Washa mwenye umri wa miaka 49 wakifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kwimba. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mwandishi wa TBC afariki dunia, habari katika ukurasa wa 6. Kawaida ataka umoja kwa vijana, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Mwinyi afanya uteuzi wa wakurugenzi Zanzibar, daktari wazazi kutonyonyesha chanzo watoto kuugua kisukari, habari katika ukurasa wa 16. Majaliwa asisitiza kasi ugawaji mbolea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wawakilishi wapitisha sheria mpya ZRB, habari katika ukurasa wa pili. Kuwa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA, waziri asema mabadiliko yataongeza ufanisi, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Rais Samia apangua makatibu wakuu, habari katika ukurasa wa 4. Mama Mariam aishukuru China, habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi afanya uteuzi watendaji taasisi SMZ, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia atoa bilioni 150 ruzuku ya mbolea. Majaliwa awataka wakuu wa mikoa kuhakikisha unawafikia wakulima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tunataka vyuo vyote wahitimu wenye ubora, Profesa Mkenda, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika NMB yaanzisha ufunguaji akaunti ndani ya dakika 2, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye kurasa za magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Simba Yanga anga kwa anga, Nabi Mgunda waungana da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na safari za Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Mwamba arejea Simba, Singida ya sajili winga Azam FC, Arsenal yafanya ubabe Dubai. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Cruz atambulishwa Brazil. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetesi za usajili Ulaya, Kagera yatangaza vita. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara leo Alhamis, KMC vs Coastal, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Simba yapewa winga Ubelgiji, meneja wake afunguka dili ilivyo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club yaitisha TP Mazembe, jembe jipya laipa masharti Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saido aga rasmi Geita, Aucho aitega Yanga Sports Club. Ndani wa taarifa hili katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Sport Raha lenye kusema burudiko tosha. Habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga hawaogopi, yatenga bilioni 1 kombe la shirikisho, wachezaji matawi mashabiki wahusishwa kufanya usajili wa wageni tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkude aondolewa Simba Sports Club. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Raha limeandika Mtibwa Sugar kusajili beki striker. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba mmemsikia Aden Rage. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Raha limeandika beki azuiwa kujiunga Simba. Figo amkingia kifua Cristiano Ronaldo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Raha. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sport Raha linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.